Sasa kama Mungu ni mmoja, inakuwaje Baba, Mwana na Roho Mtakatifu? Wengine wanasema mbona kama hapa ni miungu watatu sasa, mbona ni Baba, ni Mwana na ni Roho Mtakatifu? Sikiliza, Biblia inasema katika Kumbukumbu la Torati 6 fungu la 4, sikiza Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja. Neno hili mmoja kama lilivyotumika hapa ni neno la Kiebrania ekadi. Neno ekadi ni neno ambalo lina maana ya muunganiko, linamaanisha umoja, linamaanisha mfanano, linaweza kumaanisha mmoja. Neno hilo hilo Bwana Mungu wetu Bwana ni mmoja, ni neno ambalo limetumika katika Mwanzo sura ya 2 fungu la 24. Sasa pale Biblia inasema hivi, kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Aha, Biblia inatuonyesha mwanamke na mwanaume walio katika ndoa ni mwili mmoja. Ndio maana anasema mwanamume atamwacha baba yake na mamaye, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Hapa ni watu wawili kabisa, yaani ni nafsi mbili tofauti, kuna mwanaume, kuna mwanamke, lakini Biblia inasema wakishaungana wanakuwa mwili mmoja. Kwa hiyo muunganiko wa mwanamke na mwanaume unaunda mtu. Kwa hivyo mwanaume na mwanamke ni mtu, ni nafsi mbili, lakini ni mtu mmoja. Ndio maana anafunua ukweli huo katika Mungu pia. Mungu ni mmoja, lakini kuna nafsi tatu: Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Nafsi hizi tatu ni umoja katika asili, nafsi hizi tatu ni umoja katika kusudi, nafsi hizi tatu ni umoja katika upendo.